Msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania DCP David Misime ametoa taarifa ya ufafanuzi ikiwa ni Disemba 19 mwaka 2024 juu ya mchezaji Bernard Morrison. Katika taarifa hiyo ya jeshi la polisi imebainisha kwamba jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi wa taarifa inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mchezaji Bernard Morrison ikituhumu kituo cha polisi Mbweni. Taarifa hiyo kwa mitandao ya kijamii inaongeza chumvi kutokana na kuwa ni taarifa ya upande mmoja. Ufafanuzi ni kwamba Bernard Morrison Machi ya mwaka 2024 alifungua kesi ya wizi wa kuaminiwa katika kituo cha polisi Mbweni ya kuwa akiwa Ghana alimtumia Abdul Rakibu Mgaya kiasi cha shilingi milioni 1.5 milioni ili amkabidhi mdogo wake aliyemtaja kwa jina la Bolt anayeishi hapa nchini akitafuta timu itakayomsajili, lakini hakufanya hivyo. Baada ya malalamiko hayo, aliyetuhumiwa alitafutwa na alipohojiwa alieleza ni kweli alitumiwa hizo fedha ili zisaidie kwenye gharama za kumsajili huyo mdogo wake, lakini ilishindikana kwa sababu hakuwa na kiwango cha kusajiliwa na timu aliyokuwa anahitaji. Hata hivyo, alimtaka Bernard Morrison ampe muda atamrejeshea fedha zake. Pia alielezwa kuwa kulingana na ushahidi hakuna kesi ya jinai, hivyo walielewana na kwa vile wote ni raia wa Ghana walikubaliana kulipana. Juni 3 mwaka 2024 iliripotiwa kesi ya kuharibu mali ambapo Bernard Morrison akiwa na mdogo wake na mtu mwingine walifika katika nyumba anayoishi Abdul Rakibu na kuvunja geti na kisha kuchukua kwa nguvu gari aina ya IST nambari T239 DFM. Bernard Morrison aliendelea kutafutwa bila mafanikio, lakini Abdul Rakibu walifanikiwa kuliona gari hilo likiwa limeegeshwa sehemu na kulichukua na kulipeleka kituo cha polisi Mbweni. Hivyo Bernard Morrison anachotakiwa kufanya ni kuacha kujificha, kusema ukweli na kufika kituo cha polisi kuonana na uongozi ili sheria ichukue mkondo wake. Ni taarifa kutoka kwa David Misime DCP ambaye ni msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania. Mimi naitwa Ndaba na hizi ni ripoti zaidi kuhusu sakata la Bernard Morrison.